Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Russia would side with Israel over Iran if forced to choosing between the two, former Iranian ambassador to Moscow, Nematullah Izadi, said in remark sharply critical of Tehran's reliance on Kremlin. Russia prioritizes its own interest and its relationship with other countries over its relationship with us, Izadi said in interview with the Iran outlet Jamaran. If Russia were to choose between supporting us or Israel, it would choose Israel. Nakumbuka hii nililizungumza. Eh? Niliwahi kuambia kuwa huyu ni balozi ambaye amewahi kuwa balozi wa Iran kule Moscow. Anasema kuwa mbele ya Urusi linapokuja swala la Iran na Israeli, basi Urusi yuko upande wa Israeli. Na yeye anazungumza kile kile ambacho mimi niliwahi kuambia, kama Urusi akiambiwa achague kati ya washirika, kati ya Iran na Israeli, atachagua Israeli. Niliwaambia, hata nilikuwa simjui kama balozi huyu amewahi kuwa hapa au hii taarifa imekuwepo, lakini niliwahi kuwaambia kwa sababu always huwa ninawaambia siasa ya ulimwengu ni kitu ambacho kiko wazi mno, wala hakijifichi. Na ndio maana jana kwenye mazungumzo yangu niliwaambia wakati wa mazungumzo ya mawaziri wale wa ulinzi wa Moscow na wale wa Tehran, nikawaambia hata mara hii wakikutana hatuweki msukumo kama tuliokuwa tunaweka mwanzo. Eh? Zamani tu wakikutana hivi tunasema yes, watu wa mkakati. Na niliwaambia wakati fulani kuwa nilishangaa sana wakati wa kabla ya mgogoro na katikati ya mgogoro wa Israeli na Iran, wachambuzi wakubwa, hata Jeffrey niliwaambia, Jeffrey mmoja wa maprofesa ambao mi humsikiliza mno kwa sababu ana vitu vingi mno kichwani mwake, lakini naye alichanganya akasema kuwa mgogoro wa Mashariki ya Kati utazua vita ya tatu kwa sababu Irani, Urusi hawezi kukubali, yani kuwa Iran, Urusi ni mshirika wa Irani, kwa hiyo kutavurugika sana. Yani kama ingekuwa vurugu ya Iran na nchi nyingine nje ya Israeli, nina uhakika Urusi angeingilia. Nina uhakika Urusi angeingilia. Lakini sio vurugu ya Iran with Israeli. Urusi hata akiambiwa kuchagua upande, angechagua upande wa pili. Sasa nafikiri mnaweza mkanielewa kwenye pointi yangu ambayo nilizungumza mara ya kwanza kuhusu usaliti wa Urusi kwa Iran kule YouTube, watu wakanishambulia sana. Alafu alivyokuja kujibu Putin kwenye mkutano ule wa St. Petersburg akasema tumewapa ofa Irani wakazikataa. Watu walikuja kunishambulia zaidi kuwa umeona Urusi ilijitolea kwa Irani lakini Irani wenyewe walikataa. Nikamwambia kwani Irani wajinga? Eh? Kwani Irani wao wajinga? Eh? Yaani leo nchi gani duniani inayopewa ulinzi na taifa la pili lenye nguvu duniani ukatae ulinzi? Nani? Nchi gani unaweza kupewa ulinzi na Urusi na ukatae huo ulinzi? Haiwezekani. Hata Marekani ikibidi kama anaweza kupewa ulinzi huo, kama wangekuwa angeukubali. Sasa kwa nini Irani wakatae ulinzi wa Urusi? Kwa sababu Irani wanamjua Mrusi ni nani. Na always niliwaambia kama Urusi, kama Iran angekuwa na makubaliano ya kiusalama na Urusi, kama wangekuwa na makubaliano ya kimkakati, ya kiulinzi na kiusalama, ya kijeshi, basi tayari Iran angekuwa kaishapotea. Sasa hivi angekuwa kaishapotea. Mjinga ni mara moja tu, huwezi kurudia mara tatu kuwa mjinga. Kilichofanyika Syria tayari Irani alikijua. Na ukitaka kujua hili na walipofikia, Irani hataki kuzalisha adui mpya. Irani amebaki kufanya kazi na Urusi katika shughuli za kimkakati tu kwa maslahi ya pande zote. Yani tunafanya kazi hivi sasa kwa maslahi.
Nikuuzie silaha, unipe kitu fulani, tufanye hivi. Nenda kaangalie uhusiano wa Iran na Urusi hivi sasa, halafu rudi nyuma kabla ya kudondoka serikali ya Bashar al-Assad. Nenda kautazame uhusiano uliokuwepo kati ya Urusi na Iran, utagundua kitu. Tayari kuna mstari umechorwa kati ya Iran na Urusi. Tayari kuna mstari umechorwa. Manake kuwa tutahusiana kwenye maslahi tu. Yani tutafanya kazi kwa maslahi tu, maslahi yakishia hapa, mi na wewe tunaishia hapa. Kwa hiyo Irani ndio anachokifanya hivi sasa. Niliwahi kuambia kama Afrika ambayo imekuwa na ndoto za kujitegemea, unaona Waafrika wanatoka kwenye mikono ya wakoloni wa magharibi, wanahamia upande wa pili wa wazungu wa mashariki. Baba, hawa ni wale wale. Lakini watu watakwambia, Urusi hakuwepo hata kwenye ile mkutano wa Berlin wakati tunagawa bara letu. Urusi ni mzungu. Urusi ni G8. G8 ndio kile ambacho Trump anakipigania sasa hivi. Kwa nini mmemtoa kwenye jukwaa letu Urusi? Kwa nini mmemtoa kwenye jukwaa la G8 mkabaki G7? Hiyo ndio ni ndugu yao ambao wana ugomvi binafsi kati ya ndugu. Ndio maana amekuja kutafuta huruma kwa upande wetu, lakini huyu ni ndugu yao kabisa. Kwa hiyo hiyo lazima uweke tahadhari kuwa tunako kwenda ni wapi. Kwa hiyo balozi amethibitisha kile nilikizungumza. Amethibitisha kile ambacho nilikizungumza muda mrefu kuambia kuwa hii michezo inavyochezwa ni lazima uielewe hii michezo. Sasa kuna taarifa nilisoma jana, mnakumbuka nikawaambia ya moja ya baadhi ya wanajeshi ambao walipigana na IDF kule Gaza, wa Canada wamegoma kurudi kwao. Sasa kuna taarifa imeandikwa hivi. Hii taarifa inasema wanajeshi wawili wa Israeli walizuiliwa kwa muda nchini Ubelgiji wakati wa tamasha la muziki la Tomorrowland kwa madai ya uhalifu wa kivita, kulingana na taasisi ya Hind Rajab, shirika ambalo linatafuta hatua za kisheria dhidi ya wafanyakazi wa IDF. Wanajeshi hao walihojiwa na baadaye kuachiliwa. Taasisi hiyo ilitangaza Jumatatu ikiita tukio hilo hatua muhimu mbele. Katika taarifa yake rasmi, kundi hilo lilieleza kuzuiliwa huko kama hatua ya mabadiliko na kuongeza kuwa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ubelgiji ilithibitisha uchunguzi unaendelea. Wanajeshi wawili wa Israeli wanaotuhumiwa kwa uhalifu wa kivita huko Gaza walikamatwa na kuhojiwa. Hiyo ndikuwa ni sehemu ya taarifa iliyoandikwa na taasisi ya Hind Rajab. Wakati ambapo serikali nyingi sana zimekaa kimya, hatua hii inatuma ujumbe wa wazi: ushahidi wa kuaminika wa uhalifu wa kimataifa lazima ukabiliwe na majibu ya kisheria, sio kutokujali kisiasa, ilisema taasisi. Hatudai kwamba haki imetendeka bado, lakini tunaamini kuwa kitu muhimu kimeanza. Kwa mara ya kwanza huko Ulaya, washukiwa wa Israeli wanahusishwa na uhalifu huko Gaza wamekamatwa na kuhojiwa rasmi. Hili lisingewezekana bila nguvu ya sheria na nia ya kuitumia. Kwa waathirika na waathirika wa Gaza, tunakuona, tunakusikia, tunasikia madai yako ambaye yaliaminiwa na tunawasilisha madai yako ya kudumu. Hii ilikuwa ni taarifa iliyoandikwa na Hind Rajab Foundation. Na kwa majimbo yanayotazama duniani kote, mamlaka ya ulimwengu sio kanuni tu, ni wajibu. Wakfu wa Hind Rajab na GLAN wanakaribisha mafanikio haya kwa dhamira na unyenyekevu. Tutaendelea kuunga mkono taratibu zinazoendelea na kutoa wito kwa mamlaka za Ubelgiji kufuatilia uchunguzi kikamilifu kwa uhuru. Haki lazima isiishie hapa na tumejitolea kuipitia. Niliwahi kuambia taasisi ya Hind Rajab ilivyotoka na asili yake. Taasisi ya Hind Rajab ni taasisi iliyopewa jina la binti mdogo wa Kipalestina ambaye aliuawa kikatili kabisa na vikosi vya Israeli kule Khan Yunis. Ilikuwa akitoka kati ya Rafah na Khan Yunis. Binti huyu alikuwa na umri wa miaka 6. Aliuawa mwaka jana 2024. Mwanzoni mwanzoni kabisa. Alikuwa akisafiri na familia yake kwenye gari wakiwa wanakimbia mapigano kwenda mji mwingine. Wakakutana na vikosi vya Israeli ambavyo vilishambulia gari yao. Kwa hiyo ikaua familia nzima, wakauawa. Katika ile familia nzima waliouawa, Alikuwa amebaki binti Hind Rajab kwenye gari peke yake, huyu msichana mdogo wa miaka 6, wakati familia yake yote imeuawa.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.